Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nakusalimia sana katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka asubuhi ya leo, naitwa Pastor Shiko na nakukujia kwako live kutoka Mountain of God Ministries hapa Embu, tukiwa under our dad Pastor Stefano, na najua Mungu atakubariki. Kwa hivyo nataka tuingie direct kwa neno la Bwana. Ninasoma katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza chapter 11 kutoka hapo 20 mpaka 25, na Mungu atakubariki sana. Nimesema ni Mambo ya Nyakati ama First Chronicles. First Chronicles 11 from 20 to 25. Nitasoma ya Kiswahili kwa sababu neema imenitosha na Mungu atakubariki sana. Nimesema ni First Chronicles chapter 11 verses 20 to 25, na Mungu atakubariki sana. Biblia inasema hivi hapo 20. Tena Abishai nduguye Yoabu alikuwa mkuu wa wale watatu, kwa kuwa aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua. Akawa na jina kati ya wale watatu. Katika wale watatu yeye alikuwa mwenye heshima kuliko hao wawili, akawa akida wao. Ila hakudiriki kuwamo katikati ya wale watatu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabsiiri, alikuwa amefanya mambo makuu. Ndiye aliyewaua simba wawili, wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo akamuua Misri, mtu mrefu sana, aliyekuwa wa dhiraa 5 urefu wake. Na yule Misri alikuwa na mkuki kama mti wa mfimaji mkononi, lakini yeye akamshukia na gongo, akamnyakulia Misri mkuki mkononi, akamuua na mkuki wake mwenyewe. Mambo haya ndiyo aliyefanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Tazama, alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake. Kwa hivyo hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Ningependa kukwambia hivi, ewe mtazamaji wangu, ya kwamba ufalme ambao tuko ndani yake, ama wakati uliokoka uliingia katika ufalme wa Yesu Kristo, ambao ni ufalme wa mbinguni, ambao ni ufalme usiokuwa wa kidunia. Na huu ufalme tunaulinganisha hata na falme zingine kama zile zilikuwa na watu kama Daudi, lakini ufalme kama ule wa Daudi ulikuwa chini sana kwa huu ufalme ambao tuko, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ufalme wote si wa kidunia, ila ufalme wetu ni wa kibinguni. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikuletee neno la Bwana kuhusu huyu mtu ama huyu king alikuwa anaitwa Daudi. Naye Daudi wakati aling'ang'ana sana kupigana sana na Sauli, unakumbuka ile story ya Sauli na Daudi, ya kwamba Sauli hata sio mara moja hata sio mbili, ya kwamba alikuwa ametarajia kupigana na Daudi hata akamuua, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kabisa ya kwamba Mungu hakika ako na Daudi, ya kwamba huyu Daudi atakuja kunyakua ufalme kutoka na ile lineage ya Saul, kwa sababu after Saul ilikuwa ni ikuwe ya kwamba ni Jonathan atachukua ule ufalme wa Israeli ile wakati. Lakini Saulu alipoangalia zile mambo na vile watu ambavyo walikuwa wamependezwa na Daudi, aliona kabisa kabisa ya kwamba huyu Daudi atakuja kunyakua huu ufalme na uchukue kutoka ile line.
Yake ya kwamba hata akikufa, ya kwamba yule Jonathani mwanawe hataweza kuchukua ule urithi. Kwa hivyo akaanza kushikwa na kijicho, akaanza kushikwa na wivu, akaanza kuona ni aje anaweza ua huyu Daudi ndio aweze kumuua, ndio aweze kusahaulika na ndio akue ya kwamba ako na security. Biblia inasema hivi ya kwamba wakati ule Daudi aliwindwa sana na Sauli, lakini Biblia inasema kwa sababu Daudi alikuwa amechaguliwa na Mungu, alikuwa ametiliwa mafuta yake, Sauli hakumuweza. Actually Biblia inasema hivi ya kwamba ilifika wakati ya kwamba nyumba ya Daudi na ufalme wa Daudi ukazidi kupata nguvu, naye nyumba ya Sauli ikazidi kudidimia kwa sababu Mungu alikuwa naye. Nataka nikwambie hivi mtazamaji wangu asubuhi ya leo ya kwamba wewe kama uko na Yesu, wewe kama uko na Mungu, kama uko kwa ufalme wa mbinguni, hakuna kitu chochote, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukuzuia ukarithi kile ambacho ni chako. Haleluya! Hakuna mwanadamu, hakuna mapepo itaweza ikakuzuia ya kwamba usifikie ile hatima yako ambayo Mungu amekuwekea pale, kwa sababu kila mmoja wetu ako na hatima yake, kila mtu ako na nyota yake, na hii nyota lazima iwindwe, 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 kwa sababu uko na maadui wengi. Kwa hivyo ukiona challenges hapa na pale, ujue si ya kwamba wewe you are weak, ujue ya kwamba sio ati ya kwamba wewe ulizaliwa vibaya, lakini nataka nikwambie hivi, uko na nyota ambayo itakuja kung'aa sana, na ndio maana ile nyota inawindwa, kwa sababu wakati ile nyota yako na hatima yako itakapokuja, utasaidia mataifa, utasaidia watu wengi, lakini ufalme wa shetani hautaki hivyo, kwa sababu utakaposaidia watu, utakaposaidia na ulete profit katika ufalme huu wa Mungu, shetani atakuwa ameluza. Na kwa hivyo nataka ujipatie nguvu na ujue ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo hawa Biblia inasema hivi ya kwamba wakati huu ni wakati immediately Daudi amekalia kiti chake cha ufalme. Kwa hivyo hapo juu hiyo Chronicles tumesoma 11 kutoka hapo juu kwanza, Biblia inasema hivi ya kwamba hawa ndio watu ambao walikuwa ni watu wa nguvu sana, ambao walikuwa wapiganaji wa Daudi, wale ambao walikuwa wanampigania vita. Unajua mtazamaji, ya kwamba kwa hii kwa ile destiny Mungu amekupatia, anakupatiaga watu wakuzunguke, anakupatiaga watu ambao watakusaidia, kwa sababu wanaitagwa destiny helpers na destiny connectors. Anakupatiaga wale watu ya kwamba wewe kama utakuwa established as a king, hata kama uko na Mungu, kuna watu wengine ambao watakuzunguka nao, wale ambao hata ukinena mabaya hawatakunena, wale ambao ukipigwa na wengine hawatakupiga. Kuna wale watu ambao watakuwa very trustworthy kwako, na ni Mungu anawaleta kwa maisha yako. Kwa hivyo Daudi alikuwa na watu wengine, alikuwa na watu ambao walikuwa na nguvu sana, walikuwa pia wametiliwa mafuta kama yake, hata kama yake ilikuwa juu kwa sababu ndiye alikuwa mfalme. Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa na madugu wa sister yake. Madugu wa sister yake walikuwa ni watu wakubwa, walikuwa ni watu wamesimamia majeshi ya Daudi, walikuwa ni watu ambao walikuwa wamepewa na kutiwa nguvu za Bwana, walikuwa na nguvu za kwenda kwa vita. Walikuwa ni watu ambao hata wakipatana na watu 300, kama pale tumesoma Abishai ya kwamba akiwa peke yake anaangusha watu 300, ya kwamba wengine waliua simba, wengine waliuba magoliathi, wengine ambao walikuwa wamebakishwa na Daudi, ya kwamba wengine walipigana na maadui sana wa Daudi, walipigana na maadui wa Israeli, wale wa Filisti na wale wengine. Kwa hivyo hapa kuna mtu mmoja ambaye nataka tuangalie sana, anaitwa Benaiah. Benaiah jina lake hilo jina ni Hebrew word ambayo inamaanisha aliyejengwa na Bwana. Asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, vile vile Benaiah jina lake linamaanisha Na Bwana. Vile vile wewe wakati uliitwa na Bwana, wakati uliwekewa msingi ule wa Kristo, Mungu hakutuachia pale tu kwa msingi, ila wakati alituwekea pale msingi wa Yesu Kristo, alitujenga pia, alitujenga pia, alizidi kutujenga, alizidi kutujenga kwa imani, alizidi kutujenga hata kwa zile vita ambazo hupitia. Hata hiyo wakati Mungu hana kujenga, kwa sababu hawezi akatuma challenge kwako kama anajua itaweza ikakushida. Kwa hivyo Benaiah jina lake halisi inamaanisha aliyejengwa na Bwana ama build of Jehovah. Nataka uangalie hapa Jehova ni jina ambalo lilikuwa linatumika pale kwa Old Testament na lilikuwa linamaanisha Mungu. Kwa hivyo huyu Benaiah alikuwa amejengwa na Mungu halisi, hakuwa amejengwa na miungu mingine, kwa sababu tunaona pale kulikuwa na miungu mingine, kulikuwa na miungu ya Maamori, kulikuwa na miungu mingine, miungu ya Ashera, miungu ya Baali. Lakini huyu Benaiah jina lake linamaanisha build of Jehovah, ya kwamba he was built of God, ya kwamba he was built by the true and the living God. Kwa sababu miungu ni mingi, tunajua na wengine hatujui. Hata tunajua watu wengine wanaabudu miungu ya ng'ombe, wengine wanaabudu sanamu za kila aina, lakini yule Mungu halisi anaitwa Jehova, na huyu ndiye Mungu wetu. Kwa hivyo huyu Benaiah, wakati mmoja Biblia inasema ya kwamba kwa wale watu watatu ambao walikuwa the strongest, ama ambao walikuwa na jina kamili ama they were famous people, they were famous fighters. Walikuwa watu famous kwa kufighter, kwa sababu walipigana vita mzuri sana. Mtu akiwa peke yake anawaangusha maadui wengi. Mtu akiwa peke yake anaangusha na anafanya mambo mengi ambayo ni mazuri. Lakini huyu Benaiah hakuwekwa pale kwa wale watatu ambao walikuwa the strongest. Hata kama huyu Benaiah aliua simba wawili, akaua mmoja mwingine, akaua Muegyptian mmoja ambaye alikuwa ni mwadui wa wana wa Israeli. Huyu Benaiah alifanya ma exploits mingi, lakini Biblia inasema hata kama alikuwa amefanya hizi exploits zote, hakuwekwa kwa wale watatu ambao walitajwa kuwa ni wakuu wale wa vita, kuwa ni wakuu wale wa army za Daudi. Lakini nataka nikuletee neno la Bwana, nikwambie hivi ya kwamba inaweza iwezekane ya kwamba wakati huu wewe haujafikia pale ambapo ungependa kufikia. Una uwezekano ya kwamba umefanya mambo mingi, una uwezekano ya kwamba umeserve Mungu sana, una uwezekano ya kwamba umeomba sana, umefunga sana, una uwezekano ya kwamba hata umepeana sana, hata madhabahu unawezekana kuwa umevuja sana, lakini haujawekwa pale ambapo kuna wale ambao wako juu, kuna wale ambao wanasemekana wako juu yako. Nataka nikwambie hivi ya kwamba usikufe moyo. Kama Mungu hajasema imeisha, usiseme imeisha kwako. Kama Mungu hajasema ni mwisho, usiseme iko mwisho kwako, kwa sababu huyu Benaiah alifanya mambo makubwa hata kuliko wale wengine, lakini hakuwekwa kwa wale watatu ambao walikuwa famous sana, wakasemekana ati ndio wao walikuwa the mighty men of David. Hallelujah. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikuhadithie hii hadithi ya kwamba ikutie moyo, ya kwamba uone ya kwamba Mungu akiweka ama akipointi kidole chake kwako, hakuna kuzuiliwa, hakuna kuzuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, wakati Benaiah moyo, wakati moja, na hapo ndio injili yangu iko, ya kwamba wakati mmoja huyu Benaiah, kulikuwa ni wakati wa ice, kulikuwa ni wakati wa winter. Ile ice ikishamwagika ama ile theluji ikimwagika, hii njia inakuwaga ama hapa kukanyanga inakuwaga shida sana, kwa sababu inakuwaga very slippery. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba huyu Benaiah, wakati kulikuwa na theluji, wakati kulikuwa na ice, alifukuza. Napenda hii sana kwa sababu Biblia haisemi ati ya kwamba walipigana na hii lion. Biblia inasema ya kwamba huyu simba Benaiah alimkimbiza. Huyu simba aliona Benaiah akatoroka. Huyu simba aliona Benaiah akakimbia, akakimbilia maisha yake. Na Benaiah alikuwa Tu mpiganaji, alikuwa tu mwanadamu kama mimi na wewe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, sijui ni nini ambacho huyu mnyama aliona kwa Benaiah ya kwamba mpaka akatoroka. Na unajua simba ndiye anakuaga the king of the jungle, na hakuna hata mnyama mwingine, the lion hawezi akakimbia, hata akipatana na ndovu hawezi akakimbia, hata akipatana na twiga, ile jirafa ambayo ndio mrefu sana, hawezi akakimbia. Lakini wakati tu aliona huyu Benaiah, yule simba alianza kukimbia, alianza kukimbilia maisha yake, alianza kuhofia maisha yake, kwa sababu huyu Benaiah kuna mafuta fulani alikuwa amebeba. Huyu Benaiah kuna mafuta ya kivita alikuwa amebeba. Huyu Benaiah kuna mafuta ya ujasiri, ya ujuzi alikuwa amebeba. Huyu Benaiah alikuwa ametiliwa mafuta ya kupigana vita, na hakuna vita angepigana ashindwe. Kwa hivyo yule simba alipoona Benaiah akaanza kukimbia, naye yule Benaiah akakimbiza yule simba, wakakimbizana. Unajua wanasemaga aje ya kwamba kuna siku itakapokuja ya kwamba the hunted shall be the hunter, ama yule ambaye anawindwa atakuwa ni yeye anawindana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, wamekuinda sana kwa maisha yako, wamekuinda sana kwa ndoa yako, wamekuinda sana kwa biashara, wamekuinda sana kwa kazi, lakini nataka nikwambie hiyo si wakati wa kuindwa tena, huu si wakati wa kukimbizwa tena, huu ni wakati wa kujigundua, ujue wewe ni nani. Kama Benaiah alikuwa na mafuta na Yesu Kristo hata hakuwa ametukufia, saa hii tuko na mafuta ambayo iko juu zaidi, ambayo iko juu zaidi ya mafuta ya Daudi, kwa sababu yule Benaiah alikuwa anapigana kwa sababu ya mafuta ya Daudi. Ile mafuta Daudi alikuwa ametiliwa na Samueli, hiyo ndio ilikuwa imepatia huyu Benaiah nguvu. Lakini wakati wa leo na siku ya leo tuko na mwingine ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye mafuta yake hakutiliwa na moto. Mafuta ya Yesu haikuwekwa juu yake na moto, ila mafuta ya Yesu Kristo imetokana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, si wakati wa kukimbizwa, huu ni wakati wa kukimbizana, huu ni wakati wa kukimbiza hicho kitu ambacho kinakimbiza maisha yako, hicho ambacho kinakimbiza ndoa yako, hicho ambacho kinakimbiza destiny yako, hicho ambacho hukimbiza nyota yako. Ni wakati wa kugeuka na kusema sasa ni wakati wa kuwinda. Ni ukasema sasa si wakati wa kuwindwa, sasa ni wakati wa kuwinda. Sasa mimi ndio nitawindana, sasa mimi ndio nitawindana, nitawindana na hawa maadui, nitawawinda sasa, nitawawinda sasa, nitawageukia, hata kama kuna mtelezo, hata kama kunaweza kuwa slippery, kunaweza kuwa slippery kwa sababu ya corona, hata kama kunaweza kuwa slippery ni kwa sababu hakuna pesa, kunaweza kuwa slippery kwa sababu hakuna biashara, kunaweza kuwa slippery kwa sababu kuna biashara imefungwa, kunaweza kuwa slippery kwa sababu mahali umezaliwa kwa umaskini, kunaweza kuwa slippery kwa sababu mahali umezaliwa ni familia ambayo haipendeki, kunaweza kuwa slippery kwa sababu mahali umezaliwa sio mahali pa kupendeka. Unaweza kuwa kule kwa slamu, hiyo ni slippery. Unaweza kuwa ya kwamba mahali unakaa si mahali pazuri, si mahali hata kuna sifa, kwa sababu hiyo ni slippery. Lakini nataka nikwambie, kwa hiyo slippery, nataka uinuke uanze kukimbiza adui, nataka uinuke uanze kukimbiza yule ambaye amekimbiza na wewe. Nataka uinuke kwa hiyo slippery yako, kwa hiyo slippery yako uinuke uanze kukimbizana na wale ambao wanakimbiza maisha yako, wale ambao wanakimbiza nyota yako, wale ambao wanakimbiza watoto wako, wale ambao hata wanakimbiza nyota nchi yetu. Huu ni wakati wa Wakristo kusimama, wale ambao wanakimbizana kanisa, wale ambao wanakimbizana mwili wa Kristo. Huu ni wakati wetu wa kuinuka na kuanza kukimbiza adui.
Haleluya! Biblia inasema hivi ya kwamba Benaya akaenda mbio na kuko slippery, kumeteleza, kumeteleza. Najua mtazamaji wangu, hata kama hauna experience ya ice, hata kama hauna experience ya theluji, uko na experience ya matope. Wakati tukunanyesha, unawezaga hata gari unaweza pata imekwama kwa sababu it is slippery. Nataka nikwambie hivi, hata kama kuko slippery, hata kama kuko slippery, tuko na nguvu zingine, kwa sababu tuko na upako wa Yesu Kristo, tuko na upako, tuko na upako wa moto, tuko na upako wa moto wa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie hivi, wakati wa Benaya hakukuwa na Roho Mtakatifu, na aliweza kufanya mambo makubwa, akafukuzana na yule lion, yule simba, akafukuzana naye mpaka yule simba, Biblia inasema ya kwamba alienda akajificha kwa shimo, ya kwamba yule simba alipokimbia kutoka kwa Benaya alienda akajificha kwa shimo, lakini Benaya alikuwa hapa kwa hapa, alikuwa amempeleka mbio kwa mbio, alikuwa amesema hivi kwa hivi ya kwamba uniachi wewe adui yangu, wewe adui yangu sikuachile, wewe adui wa maisha yangu sikuachile, wewe adui wa ndoa yangu, wewe adui wa kuinuka kwangu sikuachile. Benaya akaenda mbio akakimbizana mpaka yule simba alipoingia kwa shimo, naye yule Benaya hakukomea hapo, ya kwamba ya sasa hakuona ati yule sasa simba ameingia kwa shimo na ya kwamba sasa Benaya ako safe. Hakuona hivyo, lakini alisema mimi niko na mamlaka, mimi niko na kusudi, niko na kusudi ya kwamba wewe adui nikumalize, wewe adui nikumalize, wewe adui nikumalize, niko na kusudi ya kumaliza adui. Haijalishi utajificha wapi, haijalishi utakimbia wapi, haijalishi utapotelea wapi, lakini mimi niko na kusudi, niko na purpose, niko na purpose, niko na purpose, niko na kusudi la kukumaliza wewe adui, wewe adui wa kuhangaishia familia yetu, wewe adui wa kuhangaisha kanisa, wewe adui wa kuhangaisha nchi, wewe adui wa kuhangaisha Wakristo. Niko na purpose ya kukumaliza. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya mamlaka, ila ni kwa sababu ya nguvu ambazo ziko kwa upako ambayo tulipokea kupitia Yesu Kristo, ile upako ambayo tumepokea kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana. Hiyo ndio purpose ambayo tuko nayo, ya kwamba tumekimbia maadui sana, ya kwamba tumekimbia wachawi sana, tumekimbia sana, tumejificha sana, tumeogopeshwa sana, lakini ni wakati wetu, ni wakati wetu, kwa sababu tuko na revelation, tuko na revelation. Ni wakati wetu sasa tuinuke na mafuta ya Bwana, tuinuke na nguvu za Bwana, tuinuke na utakatifu wa Bwana, tuinuke kwa maombi, kwa neno, tuinuke kwa kueneza injili. Hata wakifunga makanisa, injili bado itaendelea. Hata wakitufungia hata kwa manyumba zetu, injili bado itaendelea. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo hatarudi until hiyo injili ihubiriwe, until the ends of the earth. Unajua Benaya sio tu aliua huyo simba, yule simba tu, sio mwenyewe tu aliua. Unajua aliua wengine wawili, aliua wengine wawili. Nataka nikwambie hapo, mahali ulipo sasa, mahali ulipo sasa, mahali ulipo sasa sio mwisho wako. Hata kama kansa inasema ni mwisho, hata kama ukimwi inasema ni mwisho, hata kama korona inasema ni mwisho, hata kama kutupwa inasema ni mwisho, hata kama ndoa imekataa na imesema ni mwisho, hata kama biashara imekataa imesema ni mwisho, hapo sio mwisho. Hiyo sauti unasikia ikikwambia hapo ni mwisho, nataka ujue hapo ndio chanzo cha Bwana. Nataka ujue utakaposimama na ugeukie adui, uko na nguvu ndani yako. Nataka nikwambie utakaposimama ugeukie adui, adui atakimbia. Naona adui wako akikimbia, naona huyo mchawi akikimbia, naona hao ambao hukuinulia madhabahu ya majini, hao ambao hupigana na nyota yako, naona ambao wanapigana vipawa vyako, naona ambao wakipigana na anga yako hata ya baraka, naona wakikimbia, naona wakikimbia.
Wakikimbia na watakapokimbia, usikae pale. Watakapokimbia usiache waende. Watakapokimbia kimbizana nao hadi waweke chini. Watakapokimbia, usiwaache waende, usiwaache waende, kwa sababu wakienda wataenda kupata nguvu zingine. Kwa hivyo Mungu akiwapeana kwa mikono yako, wamalize, wararue, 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 wararue mpaka generation zingine za mapepo, generation zingine za wachawi wajue kuna Mungu ambaye tunamwabudu mbinguni. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwema. Biblia inasema hivi ya kwamba ametupatia nguvu ya kupigana na chochote ambacho tunaweza kuwa nacho hapa duniani, ya kwamba hapa ulimwenguni tunaweza kuwa ya kwamba tumezingirwa sana. Hata kama tumezingirwa, hata kama wametuzingira kama nyuki, hata kama wameapa kinyume, hata kama wanasema ya kwamba injili itaendelea, hata kama wanasema ya kwamba kanisa zitafungwa, hata kama wanasema ya kwamba tutawaona kwenye wataelekea, nataka nikwambie sisi kuelekea, usijali na kwenye si uelekea, kwa sababu sisi huelekea kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni mwenye nguvu na Mungu wetu hajui kushindwa. Kwa hivyo inuka kama Benaiah. Wakati mwingine alipomalizana na yule simba Benaiah, kulikuwa na Misri mmoja ambaye alikuwa 7 feet na kuzidi, alikuwa 7 feet and above. Alikuwa 7 feet na kuzidia, lakini Biblia inasema ya kwamba yule Benaiah ya kwamba alikuwa na staff, alikuwa na kamuti kama ile ya kuchunga mbuzi. Hiyo ndio Benaiah alikuwa nayo. Yule mtu alikuwa mtu wa nguvu, alikuwa mtu munene, alikuwa mtu munono, alikuwa kijitu cha mtu. Lakini huyu Benaiah alikimbia. Unajua napenda Benaiah kwa sababu wakati alipokuwa anaangaliana na adui, hakwenda polepole na kuonyesha uoga, hakwenda polepole na kuonyesha kusitasita, lakini alienda mbio na kumnyang'anya yule Mumisiri. Alimnyang'anya ile aro yake, ile mshale yake, alimnyang'anya na akamuua nayo. Haleluya! Napenda ujasiri wa Benaiah, napenda huyo mtu Benaiah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutoka pale mwanzo alikuwa, he was built of God, alikuwa ya kwamba amejengwa na Mungu. Msingi wake, kuinuliwa kwake kulikuwa kumejengwa na Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, hata kama tunaweza kuwa tunaonekana wanyonge, tunaweza kuwa tunaonekana ambao hawana pesa, masikini, tunaweza kuonekana mafukara, tunaweza kuonekana hatuna mavazi, hatujui kuvaa, tunaweza kuonekana ya kwamba hatujui hata kutengeneza nywele, tunaweza kuonekana ya kwamba hatukuli vizuri, tunaweza kuonekana kama hatujui kukula kwa sababu miili yetu ni minyonge. Lakini nataka nikwambie hivi, nguvu zetu hazionekani kwa sababu nguvu zetu ziko ndani, nguvu zetu ziko ndani. Unapotuangalia unaweza kuona hatuna masosa, unaweza kuona kama utatumalizia biashara. Wewe mchawi, nataka nikwambie hivi, ukituangalia unatuona kidogo, unatuona mnyonge. Wewe mapepo, mnatuona wanyonge, mnatuona ya kwamba hatuna nguvu, lakini nataka kuwatangazia nguvu zetu hamwezi kuziona kwa sababu sisi ni watu wa roho. Tumeinuliwa kiroho, tumejengwa kiroho, tumewekewa misingi ya kiroho, tumejengwa kiroho. Kwa hivyo nguvu zetu hauwezi ukaziona, lakini wakati tutakapokugeukia wewe adui, wakati tutakapogeuka, utajua ya kwamba wewe utakimbia, utajua ya kwamba tuko na nguvu ndani yetu, kwa sababu sio sisi tena ambao huishi, ila Yesu Kristo aliye ndani yetu ndiye huishi. Nataka nikwambie hivi, Ya kwamba wakati huu ni wakati wa kuinua imani. Nataka nikwambie, ukishainua imani hakuna kitu ufurahisha Mungu kama imani yako. Imani yako ndio itakutoa kwa hapo ulipo chini. Unajua wakati Daudi alipokuwa anapigana na Goliathu hakujiangalia, kwa sababu angejiangalia angeshindwa hata baada before aende kumfight yule Goliathu, lakini aliangalia Mungu wake. Wewe sijui unaangalia nini siku ya leo? Maybe unaangalia hiyo biashara wamemaliza, maybe unaangalia hiyo biashara ambayo imefungwa kwa sababu ya corona, maybe wewe ukiwa mchungaji hapo, maybe unaangalia ile mateso ama unategemea ama unatarajia sasa uanguke kwa sababu kama makanisa imefungwa. Na nataka nikwambie, nataka nikunene nikwambie hivi ya kwamba Mungu ako na uwezo sana, ya kwamba wewe ni mtumishi wake, ya kwamba wewe pasta ukiwa hapo nyumbani usitetemeke, usiogopeshwe, usiobaobe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu aliyekuita ako na nguvu za kukulisha. Atalisha familia yako, atalisha hata watu wako, atawalisha na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema kwa sababu ya kusikiliza neno lake. Kwa hivyo sitaki kuendelea sana. Najua Mungu amekuinua. Najua mahali ulipo Mungu amekuinua kwa sababu amekunenea. Ametuambia tuwe kama Benaiah na tuko zaidi ya Benaiah kwa sababu tuko na moja ndani yetu ambaye ako zaidi ya Daudi, ako zaidi ya Benaiah, anaitwa Yesu Kristo na ndiye mfalme wa amani. Usikubali kukosa amani kwa sababu ya hali, usikubali kukosa amani kwa sababu ya mambo. Hata kama unaweza kuwa umelala njaa, na kwambia usikae hapo, usikufie hapo, inuka, utazame maadui, utazame hiyo roho. Hiyo roho inakataa ukule, hiyo roho inasema we utakaa hapo kwa kukosa chakula. Inuka, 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 na kwambia uinuke, kwa sababu utakapoinuka, utakaposimama, Mungu ata amplify your steps. God shall amplify your steps. The Lord God shall amplify your steps. Unajua wewe ndiye hujui ya kwamba adui anakuogopa, na ndio maana hakupatiagi na nafasi ya kupumua, kwa sababu unapoenda kupumua shetani ameleta kitu kingine. Unapoenda kupumua ameleta magonjwa. Unapoenda kupumua kutoka kwa magonjwa analeta kukosa. Unapoenda kupumua kwa sababu ya hiyo analeta kuinukiwa na watu. Lakini nataka nikwambie hivi, shetani anajua sawasawa kile ambacho kiko ndani yako na ndicho anataka kuzuia. Wale ambao mnakaa nao wanajua kile kiko ndani yako na wengine hawajui. Kwa hivyo hawataki utoke kwa ile situation, hawataki utoke kwa ile hali, kwa sababu hawataki uone pale mbele, hawataki uende pale kwa hatima yako. Lakini nataka nikwambie hivi, wanadamu ni waongo na shetani ni muongo. Utakapoinuka, Mungu atakuwa pamoja nawe.